Utani wa Simba na Yanga umekuwa ni moja kati ya vivutio vikubwa sana kwenye mpira wa Tanzania. Kama unavyofahamu, utani huu umeanza miaka na miaka nyuma na bado utaendelea, na unakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo unafanya mpira wa miguu Tanzania kukua, lakini pia kuvutia wageni kwa sababu ya jinsi ambavyo mashabiki wa timu hizi mbili wanavyovutana kwenye maneno, wanavyovutana wakiwa wanataniana ni timu ipi kubwa na kali kuizidi nyingine. Na utani huu umevuka mipaka mpaka kwenye mashindano ya Champions League. Yaani sio kwamba tunataniana kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara NBC, hapana, mpaka Champions League utani unaendelea. Na shabiki mmoja wa Simba ambaye anafahamika kwa jina la Dr. Mohamed amesikika akitoa kama mkwara hivi ama akiwatania mashabiki wa Yanga kutokana na kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wao dhidi ya Azam na mechi ambayo inakuja Yanga dhidi ya Mamelodi. Sasa shabiki huyo wa Simba amesikika akisema ya kwamba Yanga haitatoboa nje ndani dhidi ya Mamelodi. Anamaanisha kwamba Yanga haitapata ushindi aidha kwenye kiwanja cha nyumbani ama kiwanja cha ugenini kwenye mchezo ambao utazikutanisha timu hizo mbili ambazo ni Yanga dhidi ya Mamelodi kwenye hatua ya robo finali Champions League. Mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 30 uwanja Benjamin Mkapa Stadium, lakini wao Simba watacheza dhidi ya Al Ahly tarehe 29 kwenye uwanja wa Benjamin Stadium. Na sasa hivi mtaani maneno ni makubwa kwa sababu Pacome ameonekana kutokuwa fit, Aucho pia anaendelea na mazoezi baada ya kutoka kufanyiwa upasuaji kwenye goti lake. Na shabiki huyo wa Simba amesikika akisema ya kwamba aliwasiliana na mchezaji wa Mamelodi na kusema ya kwamba Yanga hawatapata matokeo mazuri kwenye michezo hiyo yote miwili. Nataka nikusikilizisha sauti ya mshabiki huyo, lakini pia nawe utanipa comment kuniambia ni kitu gani ambacho unahisi kitatokea pale ambapo Yanga atacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye CAF Champions League Night tarehe 30 majira ya saa 3 usiku Dar es Salaam, Tanzania.
Tena nilikuwa nafikiri labda watashinda hapa, labda wafungwe kule, lakini nimeona kwamba naziona kwamba watafungwa hapa, watafungwa hapa, watafungwa na.
Haya bwana.
Kwa hiyo jana wakati tuko uwanja wa Taifa pale, amenipigia simu Rulani Mokwena, ananiambia, "Dokta, nimekuona uko uwanjani na mechi nimeiona. Ni mechi nzuri, lakini nimefurahi namna ambavyo hawa wapinzani wameweza kuwa destroy hawa Azam na ni Yanga, na nimefurahi wamenionyesha udhaifu wao mwingine ambao mimi binafsi nilikuwa siujui. Nitapita pale pale. Usilongee yote, nitapita pale pale." Kwa hiyo Rulani Mokwena mechi ya jana alitizama kwa macho mawili, maana tunazungumzia two eyes looking kwa weledi kabisa, maana kiufundi, na alikuwa na dara anachukua notes anaangalia, lakini pia alikuwa na sports wachezaji ambao ni hatari kwa upande wake ambao wanaweza kumletea shida. Kwa hiyo alikuwa lakini kwa haraka haraka pia amesiri yangu si ya kambi niuze tena.
Kwa haraka haraka alikwambia nani mchezaji hatari pale?
Alafu akaniambia jana nilikuwa na vijana wangu 7 wako uwanjani hapo, kuna video analyst wawili walikuwepo pale,